Au tamko au kauli, ni nyimbo zipi ambazo zinaruhusiwa na ambazo haziruhusiwi kupigwa kwenye taasisi za shule, kwa maana ya shule za msingi na sekondari, zikachukuliwa kama mazingira hayo yakitokea. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, dakika 3, ufafanuzi juu ya jambo hilo.
Tunalo jukumu la kusimamia malezi mashuleni. Tunalo jukumu la kudhibiti aina ya mziki inayoruhusiwa mashuleni na kukataza miziki ambayo inakiuka maadili ya Kitanzania. Kwa mfano, mtu kupiga mziki ambayo inachochea mambo ya ngono au kupromoti pombe au sigara na kadhalika. Hilo tunalifahamu na tumeshalifanyia kazi, na waraka wa mwisho wa kamishna wa elimu alisisitiza vile vile, kwa mfano hata kwenye mabasi ya shule inawezekana kuna miziki mingine uraiani imeshaonekana ya kawaida, haina maana kwamba itaruhusiwa mashuleni. Sisi tuna wajibu huo wa kusimamia mambo hayo na wazazi wanataka tufanye hivyo, Mheshimiwa Spika, na natoa wito tena kusisitiza kwamba wote ambao wanasimamia shule wahakikishe kwamba wana vet kile ambacho kinatumika kama mziki mashuleni ili tusikiuke swala letu la maadili. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, wale walimu wakuu, taarifa zilizopo kama ni kweli, wewe utatusaidia kufafanua, ni kwamba hawakuwepo shuleni hiyo siku ya tukio. Walikuwepo ama hawakuwepo?
Mheshimiwa Spika, hilo ni swala la kinidhamu. Kama walikuwa hawapo, wana uwezo wa kukata rufaa kwa mkurugenzi ambaye ndio ameondoka katika mamlaka, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hili ni swala la kinidhamu, na kama mtu amechukuliwa hatua kinyume na taratibu, kwa mfano hakuhusika moja kwa moja, kuna fursa ya kukata rufaa. Sisi tulitoa wito kwa mkurugenzi ambaye ndio mamlaka yake ya nidhamu pale achukue hatua. Sasa kama walikuwa hawako shuleni, wana uwezo wa kukata rufaa kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuchukua hatua.
Sawa. Sasa Mheshimiwa Waziri, hatua za kinidhamu zina pande mbili. Huyo aliyekosea ana haki ya kusikilizwa. Amesimamishwa kabla hajasikilizwa ama utaratibu ukoje?
Kuna clip ilikuwa inazunguka, watoto wanachapwa vibaya sana kwenye nyayo, na sisi tuliagiza mkurugenzi achukulie hatua. Sisi hatuwezi kwenda kule kwenda kumuita mwalimu na kuangalia nini kinachofanyika, na wale wanajua kabisa mamlaka ya nidhamu, kama unachukuliwa hatua za kinidhamu, kuna taratibu za kukata rufaa na kwa haki kabisa na kusikiliza. Wana haki ya kukata rufaa, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika. Nadhani ndio utaratibu mzuri sana kushughulikia masuala kama haya.
Sawa. Sasa lile la kupigwa, nadhani hoja ya mheshimiwa hili limeshaeleweka nadhani waheshimiwa wabunge. Kama walimu hawakuwepo shuleni na mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kabla, basi iwarejeshe kwenye nafasi zao. Ndio maana yake. Na kama walikuwepo, basi mamlaka iendelee na utaratibu wake. Kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapo, kama nimemuelewa vizuri, kwa sababu hauwezi kuwasimamisha afu ukataka wakate rufaa ndo wajieleze kwamba hatukuwepo. Ilipaswa hizo hatua zichukuliwe kabla. Hoja yako Mheshimiwa Husna Sekiboko ambayo ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inawahusu wale walimu wawili, ikiwa mkurugenzi amejiridhisha kwamba hawakuwepo shuleni warejee, kwa sababu ukiwaambia wakate rufaa ni jambo ambalo hawajalifanya. Kwa hiyo mamlaka ilipaswa kujua kabla ya kuwasimamisha. Lakini hili la pili, kama maelezo tulivyoyasikia serikali watalifanyia kazi ili taasisi zote ziweke huo utaratibu mzuri ambao kila mtu atakuwa anaujua, na sisi wabunge pamoja na hayo, ili tusiwaingize kwenye changamoto walimu wetu huko tunapoenda kwenye hizo shule.